Sabana, weekend ilikuwa ina mambo mengi sana sana sana, especially kwenye kiwanda cha burudani hapa nchini Tanzania. Tulishuhudia bonge moja la show ambayo ilifanyika pale Posta Kijitonyama, na maneno yalikuwa yanazungumzwa mengi sana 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 before ya show, kwa sababu mimi pia ni moja kati ya watu ambao nilifika pale, nilipata nafasi ya kushuhudia nini ambacho kilitokea, lakini pia performance za wasanii ambao walikuwa na perform siku hii hapo. Lakini tuliona siku ambayo mwanamuziki Trey Songz amefika hapa nchini Tanzania bana, tuliona wote airport mwanamuziki Diamond Platinumz, mmoja kati ya mtu ambaye wao ni wana ukaribu wa muda mrefu kuachana na siku hiyo ambayo alifika hapa nchini Tanzania, na alifika pale airport akwenda kumpokea. Mapokezi yalikuwa poa sana, na watu kikubwa sana ambacho kiliwavutia Watanzania wengi sana ni ule ushikaji ama unyamwezi ambao yuko nao Trey Songz, kwa sababu tumeshazoea wasanii wengi ama watu wengi maarufu wanapokutana na watu wanapokutana na kikundi cha watu wengi, kuna namna fulani kama huwa wanaonesha kuvimba na stuff like that. So lakini kwa upande wa mwanamuziki Trey Songz imekuwa ni vitu vya tofauti kabisa. Kwanza tuliona kupitia ukurasa wake wa Instagram ni mtu ambaye alikuwa anaonesha kwamba yuko excited kuja hapa nchini Tanzania. Alishare kwamba Tanzania ninakuja na vitu kama hivyo, na ni nadra sana kuona wasanii maarufu kama nilivyokuambia hapo mwanzo tukiwaona wakishare kwenye kurasa zao za Instagram kama wanakuja Tanzania. Wengi tu huwa tunaona wameshafika Tanzania, wanafanya kilichowaleta and then wanaondoka. Ni kama akishare picha moja tu, ni kama akapiga view ya sehemu alipofikia, inakuwa imeisha tu kama hivi hapo. Lakini kwa upande wa Trey Songz imekuwa ni tofauti. Alishare kwamba anakuja Tanzania akiwa excited, lakini pia kaona siku aliyofika pale mapokezi yake yalikuwa ni makubwa mno, na Diamond Platinumz alifika pale kwa ajili ya care, na ikaleta maswali kwa baadhi ya Watanzania wengi wanasema kwa nini ni Diamond Platinumz, kwa sababu ukiangalia Diamond Platinumz ni msanii mkubwa kwa hapa Tanzania, lakini pia East Africa na Africa kwa ujumla. Ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri kwa hapa barani Afrika, basi Diamond Platinumz hutoweza kuacha kumtaja jina lake. So wengi wanasema kwa nini Diamond Platinumz ni kama anajishusha brand kwenda kumpokea Trey Songz. Ukiangalia Trey Songz sawa ni mwanamuziki mkubwa, lakini wakafikia tu hadi ya kulinganisha numbers kwamba hakudeserve kabisa kwenda kumpokea. Lakini ile kwa upande wa Diamond Platinumz kufanya kile ilikuwa alikuwa na malengo yake, kwa sababu tulimuona baada ya siku ile pale na alitumia gari lake la Rolls Royce kwenda kumpokea yeye mwenyewe airport, na akamuendesha yeye mwenyewe, yani hakutaka kabisa dereva ama mtu yoyote amuendeshe ili wao wawe nyuma tu kama abiria ama mabosi fulani, lakini ni kama mshikaji wake, kama maana ametua nchini na amefika na kwenda kumpokea, wakawa na furaha na vitu kama hivyo. Na tuliona alipata nafasi ya kuperform wote kwa pamoja jukwaani kwenye show ya Trey Songz. Alikuwa ni moja kati ya show poa sana sana sana, watu walisifia, na kwa mara ya kwanza waka introduce nyimbo yao ya Big Money ambayo tumeona finally siku ya jana wameelekea moja kwa moja Zanzibar kwa ajili ya kushoot video ya wimbo huu hapo. Moja kati ya wimbo ambao tuliona ni kionjo tu wamechonjesha, inaonekana itakuwa ni nyimbo nzuri sana. Let's wait tuone ama tuisikilize kwa ukubwa zaidi. Collaboration nyingine ya kimataifa ambayo itaendelea kupeperusha muziki wa Bongo Flava mbali zaidi, kwa sababu ukiangalia Trey Songz ni mwanamuziki mkubwa sana kwenye upande wa muziki wa R&B Marekani, huko amekuwa akifanya vizuri kwa miaka mingi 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 sana. So hii hapa ushindi mwingine kwa Diamond Platinumz kutokana na collaboration hii ambayo ameifanya. Kiukweli na wengi walikuwa wanasema kwamba yani kwa nini Diamond Platinumz kwenda kumpokea Trey Songz na vitu kama hivyo, lakini pia wakishangazwa na yeye kuwa na ukaribu ama kujihusisha na watu akiwa social na vitu kama hivyo. Lakini hata mimi pia ni moja kati ya watu ambao nilipata opportunity ya kufanya interview na moja kati ya timu yake ama watu ambao walikuwa wanahusika kwenye masuala ya band na vitu kama hivyo, watu wa guitar, watu wa zile vifaa vyote ambavyo walikuwa wanapiga live muziki pale, na nilipata nafasi ya kuwauliza wenyewe kwa upande wao wanamjuaje Trey Songz ama ni mtu wa namna gani hasa, na wakaniambia wamefanya naye takriban kwa miaka mingi sana. Nilipata nafasi ya kupiga interview pamoja na Amadeus, huyu ni mpiga drama ama mpiga ngoma ile, na yeye alielezea kwamba amefanya na Trey Songz kwa muda mrefu sana, takriban miaka 20, na anamfahamu Trey Songz kama mtu poa sana sana sana. Anaweza kumzungumzia kwa ukubwa zaidi, lakini ni mtu poa sana ambaye wamekuwa wakifanya naye kazi kama brothers na hana shida kabisa. Wote wameelezea Trey Songz kama ni mtu ambaye yuko poa sana, na ndivyo ambavyo Watanzania walikuwa tunashangaa kwa jinsi ambavyo yupo, na ndivyo ambavyo pia timu yake ama watu wake karibu pia wamemzungumzia. So tutegemee kuona video mpya kutoka kwake Diamond Platinumz pamoja na Trey Songz ambayo wanashoot Zanzibar. Tumeona siku ya jana vibe ilikuwa kama lote kiukweli. Ukiangalia matukio ambayo yalikuwa na wanashare wakiwa katika location huko Zanzibar, watu walikuwa nyomi sana sana sana. Ni nyimbo fulani ambayo ina vibe. Ukiangalia huku nyuma kwa kuna watu wengi, kundi kubwa sana la watu ambao walikuwa wakishuhudia video shooting hii hapo. Hata ukiangalia kwa namna fulani hata videographer ama mtu ambaye alikuwa na shoot alikuwa anapata ile midadi kwa namna fulani kama ambavyo ngoma itakavyokuwa kali, yani mpaka yeye mwenyewe anashindwa kuelewa, anaamua piga ile 360 na Kamera. So let's wait and see video hii hapa, lakini pia wimbo huu hapa wa Big Money kutoka kwake Diamond Platinumz pamoja na Trey Songz. Itakuwa ni collaboration yao ya kwanza kabisa baada ya miaka mingi tuliwahi kuwaona wakiwa studio kwenye picha yao ya pamoja, watu wakasema okay, labda collaboration itakuja kwa hizi siku za hivi karibuni, lakini ikakaa kimya. So finally this 2026 tunategemea kuona video yao, lakini pia wimbo wao mpya. So nimeona pia kupitia ukurasa wake wa Instagram wa mheshimiwa Baba Levo B Levo Ba ambaye ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram video wakiwa wanaelekea Zanzibar, kwa sababu naye pia ni moja kati ya watu ambao wameongezana na Diamond Platinumz pamoja na timu nzima ambayo imeenda huko kwa ajili ya kushoot video, na tunaona yeye pia ametupa kionjo kidogo tu cha wimbo wake mpya Alhamdulillah ambaye amefanya na Diamond Platinumz baada ya Amen, wimbo ambao ulifanya vizuri, hawakufanya collaboration tena kwa muda mrefu. So finally wametease kwamba wanakuja na collaboration yao mpya ya Alhamdulillah, yani Amen Alhamdulillah ni kwa namna fulani kama zinaendana kwa pamoja. So nimeisikiliza pale kwa kipande ambacho Diamond Platinumz aliplay wimbo huo, unaonekana bonge moja la nyimbo ambayo lina vibe. So tutegemee kuona collaboration hii, sijui ataachia lini Baba Levo, lakini wametujuza kwamba ataachia hivi karibuni. Sasa hapa tuna collaboration mbili, hii hapa ya Trey Songz pamoja na Diamond Platinumz na hii hapa ya Diamond Platinumz pamoja na Baba Levo B Levo Ba. Sasa Baba Levo pia alipata nafasi bana ya kumuuliza Diamond kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye analizungumziaje swala hili hapo, kwa sababu hatujawahi kusikia kauli yoyote kwa Diamond kuhusiana na watu walivyokuwa wanasema kwamba inakuwaje, kwa nini yeye aende airport kumpokea Trey Songz na vitu kama hivi hapo. Akamuuliza watu bwana wanasema oh, kwa nini uende airport? Lakini kwa upande wa kwake Diamond Platinumz akasema kwamba huo ni upotoshaji, wanashindwa kuona namna nzuri ya mawasiliano ama upendo na ushikaji, na anasema kwamba yeye Trey Songz ni mshikaji wake, sio tu kwamba mtu ambaye anafanya naye biashara ama mtu ambaye kama mwanamuziki mwenzake, lakini mshikaji wake. So kwenda yeye kwenda kumpokea airport ilikuwa ni kitu cha kawaida, ni kuonesha upendo, ushirikiano mzuri. Kikubwa sana Watanzania waone namna ambavyo upendo ama ushirikiano unatakiwa uwe kati ya wasanii na sio kuvimbiana. Yani kwa nini umvimbie? Diamond anakuambia pale, kwa nini mvimbie Trey Songz? Kwa nini mvimbie? Labda nataka nini hasa, ama nikimvimbia Trey Songz itaniongezea nini hasa? So hicho ndicho kijibu Diamond Platinumz. Mkisikilize kidogo tu majibu yake ambayo aliyazungumza baada ya swali hilo kuulizwa na Baba Levo B Levo Ba, namna ambavyo watu walikuwa wakijaji kwenye mitandao ya kijamii kwa nini yeye ameenda pale airport kumpokea Trey Songz, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Akienda pale kwa mfano kama anashusha brand yake.
Oh, kwa nini alimpokea? Kwa nini alienda airport? Eh? Mzee Lukuge, watu wasema, kwa nini umeenda kumpokea? Kwa nini umeenda kumpokea? Matokeo yake ni nini?
Kila sehemu kapitia jeuri na kuvimba.
Eh,
Wanapotosha na kuwafundisha watu vibaya,
eh,
kuwafundisha namna sahihi ya mahusiano, namna sahihi ya kuconnect na watu.
eh. Walitaka umvimbie Trey Songz.
Kiburi, kiburi inakusaidia nini?
Kwa nini yani kwamba umekuwa dereva na wewe ndio dereva.
Kwa mtu ambaye wa kimataifa, kwa mtu ambaye mshikaji wako, mwanao anakubali, yaani unamwekea kiburi, yani jeuri, yani unafanikiwa nini kwa jeuri?
Eh.
Ndio wanawapoteza watu.
Unaenda wapi sasa?
But sasa we have a big shoot now.
Una ngoma yako na Trey Songz?
Tunashoot leo.
Yes, hayo ndio majibu ya kwake Diamond Platinumz kama ambavyo umesikia hapo baada ya kuulizwa swali na Baba Levo kutokana na kile ambacho kwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So tutegemee kuona collaboration hii hapa, hawajatangaza bado rasmi ni siku gani hasa ambayo wataachia video hii ya Big Money ambayo amemshirikisha Trey Songz. Kiukweli mimi naisubiri kwa hamu kuitazama video hii hapa, lakini wimbo huu hapa kusikiliza, kwa sababu tunafahamu Diamond Platinumz kwa kimya kidogo hajatoa international hit. So hii hapa ya Big Money itamrudisha tena kwenye lile soko la kimataifa ama mashabiki wake wa kimataifa, kwa sababu kwa hivi karibuni ameachia tu nyimbo za hapa kawaida za hapa nchini Tanzania za local ambazo kiukweli zilifanya vizuri, lakini kwa ile international song hii hapa Big Money ambayo mwanamuziki Trey Songz kutoka nchini Marekani itakuwa ni nyimbo ambayo itawakilisha kimataifa. Upande wako una mtazamo gani ama una maoni gani juu ya hiki hapa? Niambie hapo kwenye comment section.